غلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Ustadhi Musa Kasubi, kijana wa Kinyamwezi, Mungu akubariki na kujalie kila la kheri. Ametueleza thamani, nafasi aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Mola wake, nafasi ambayo sisi wapambe tunajifaharisha nayo. Hata kule kwenye mpira, mwanangu Ustadhi Abdul Qadir anajua kuna timu kiongozi wao ana nafasi huko juu kafu, basi mpaka wapambe wa Manzese wanajifahiri na kutamba kwa nafasi ya kiongozi wao kule. Ukikubaliana na hilo la kidunia, itakuwa ni ajabu usikubaliane na la kiakhera, kwamba kwa nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fahari kwetu sisi wanachama wake, wapambe wake, mashabiki wake. Kupinga hilo maana yake unadhulumu. Mara moja nilisema mahala kueleza tafsiri fupi ya neno wailun lilmutaffifin, ole wao, kitengo kizima kizima cha moto kinawasubiri wenye kupunja. Nikasema wapunjaji wamegawanyika sehemu mbili, kuna tatfifu mizani na tatfifu ahwali. Kuna watu wanapunja wanapopima kwenye mizani wanapouza, lakini kuna watu wanapunja hali, yani anayepaswa kuheshimiwa wewe ukamdharau. Wailul lilmutaffifina. Usipompa heshima baba yako, mama yako, babu yako, bibi yako, nikigeuka kushoto, mwanamke asipompa heshima mumewe, wailul lilmutaffifina, kwa sababu hiyo ni katika tatfifu ahwal. Sheikh Shinqit katika tafsiri yake ya Adwaul Bayani fi idahi alqurani bilqurani akasema, na hii ndio tatfifi ngumu na mbaya kuliko zote. Sihitaji kusema hilo, kwa kuwa unadhulumu, kupunja heshima ya yule anayepasa kuheshimiwa, moto unakusubiri. Mimi nageuka na paacha, kwa kuwa wametaka niseme na nina jambo pia, dakika zangu zishaniishia. Nitagusa kidogo tu, kidogo sana, katika aya 23 ya surati Yusuf, na nilipopakusudia ni huko mwisho kwenye kudhulumu. Zulekha mke wa mfalme alimtaka Mtume Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Na hapa ndio nawaambia vijana mara nyingi, ukisoma vizuri Qur'ani, ukiishi mitaani Manzese Manzese, Tandika kwetu Azimio, kadiri lugha zinavyokuja za vijana unakwenda kutafuta somo lake ndani ya Qur'ani. Huwezi kuona jipya. Kisa hiki cha mama Zulekha na Mtume Yusuf kwa lugha za leo, muna lugha Mwalimu Juma mnaita mshangazi. Mshangazi wa kwanza ni huyu.
Mwanamke mtu mzima kampenda kijana mdogo Yusuf, sio tusi. Mshangazi maana yake ni mwanamke mkubwa kumpenda. Mama Zulekha alimpenda nani? Mshangazi wa pili nani? Mama Khadija akampenda Mtume Muhammad. Mwanamke mkubwa kumpenda dogo dogo, mshangazi, au sio maana yake? Ukichukua visa viwili, kukubali sunna na kukataa sunna, yote ni shangazi. Mtume kamkubali kwa sababu ya kumuoa, Nabii Yusuf kamkataa yule kwa sababu alikuwa anataka chukuchuku. Na wewe ukitakiwa na mshangazi chukuchuku, kataa. Ukitakiwa kwa ajili ya kumuoa kikunogea, beba mzigo. Yote yamethibiti katika Uislamu. Hata lugha za single mother, kusoma kisa cha Nabii Musa, mama yake Nabii Musa ni single mother. Lakini sitaki kuwapeleka huko, twende kwa huyu mshangazi hapa, Mama Zulekha. Warawadathu allati huwa fi baitiha wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimuna. Hapa mwisho ndio nataka mimi naanza huko, lakini hapa innahu la yuflihu adh-dhalimuna, ili niache ujumbe huo, hadhara iondoke na ujumbe innahu la yuflihu adh-dhalimuna. Warawadathu allati, watu wa Kilwa wanasema akambemba demba, akambembeleza bembeleza, akamtongoza tongoza Yusufu, mwanamama ambaye Yusufu yeye alikuwa kwenye nyumba ya mama huyo anafadhiliwa. Anza hapa, Muungwana uheshimu ihsani. Yusufu kanafadhiliwa katika nyumba ya mfalme, mama kamaindi mtoto yule anamtaka, lakini yule kijana kabla ya Mungu alikwenda kwenye utu. Na muungwana yoyote haanzi kwenye dini, anaanza kwenye utu, ndio muungwana. Mama huyu mie nakula nitakavyo, nalala katika chumba cha fahari, leo mama huyu ananitaka mimi. Qala maadha Allah. Yusuf asema hapana, kwa hilo yani hata akili haingii, najilinda kwa Mwenyezi Mungu na jambo hilo. Mwalimu wa madrasa akifanyiwa ihsani kukaribishwa na mwalimu wenzake madrasa fulani, akifika anakwenda kufanya fitina, yule aliyomwita afukuzwe akae yeye, utu hamna. Imamu akiitwa katika msikiti, njoo unisaidie, akifika baada ya mwaka yeye mwenyeji anafanya majungu, imamu aliyemkaribisha afukuzwe akae yeye. Sikiliza uungwana wa Nabii Yusuf. Imamu wewe, mwalimu wewe, unao utu huu. Ukiwa diwani, ukimkaribisha mtu kwenye nafasi yako, labda ofisini ya kusaidia hili na lile, basi yeye anatafuta madhaifu, hata kama hakuna atatengeneza. Kashaona raha ya udiwani, ili safari yenye kukaa yeye baadaye, na sababu ya msingi hamna. Warawadathu allati. Qur'ani inahitaji uitoe katika kisomo cha kusoma cha kawaida, uilete katika mfumo wa maisha. Qala maadha Allah, akaali. Wataalamu wa tafsiri wanaita ni jumla taalilia kwenye balagha. Innahu rabbi, hakika mumeo ndiyo bosi wangu. Ahsana mathwaya, ameyaboresha na kuyatengeneza makazi yangu. Leo nimfanyie hayo. Tuwe waungwana. Jamii zetu mitaani, misikitini, madarasani, tunaharibikiwa kwa sababu tunakosa utu. Ukimkaribisha mtu kwenye jambo lako kakuharibia. Safari moja niliwahi kumpeleka mtu mahala na shida ya mwanawe ada 250,000, kabla sana, zaidi ya miaka 15. Nikampeleka kwa mtu kama hivi babangu Sheikh Muhenga, na muweza weza, bwana, huyu jamaa rafiki yangu, mtwange noti, ana shida hivi kadha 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 kadha, lakini huyu ni rafiki yangu, ukimwona huyu ndio umeniona mimi, badilishaneni namba.
Kiasi gani? Kama ana shida 250,000, lakini mpe 500,000. Bwana akavuta draw akatwanga 500. Siku tatu nne nikampeleka sehemu nyingine, akala 500. Mimi nikasafiri, nakumbuka nilikwenda South Africa. Mwezi unaofuata narudi, naambia yule bwana, bwana nakupa maneno lakini unakaa na Mziwanda, lakini muangalie vizuri, dhalimu yule. Dhalimu yule, haaminiki yule. Lakini Mungu alileta kheri, huyo anayemwambia alinipa kazi yake nifanye. Nikarudisha change, kulikuwa na hela nyingi sana, nikarudisha change milioni 75. Bwana, hela yako imebakia. Mziwanda huyu dhalim, wakati mwaka jana kanirudishia change. Kisa kiendelee. Kwa bahati nzuri yule mtu alikuwa anajitambua. Kwa hiyo mipango iligonga mwamba, na ile ilikuwa ndio siku ya mwisho kujuana na yule bwana. Ukikaribishwa kuwa Muungwana, sio ukipelekwa mahala tena unafanya fitna. Tulipofeli Waislamu ndio hapo. Naibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana walaysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dan ayana innahu rabbi ahsana mathwaya. Mwisho wa maneno ni hapa ninapopataka. Innahu la yuflihu dhalimuna. Kitendo cha mimi kukuchukua wewe mke wa bosi, maana yake na mdhulumu, na siku zote madhalimu wote huwa hawafanikiwi. Hapa ndio ninapomaliza. Shughuli ni ya msikiti, heshimianeni kwenye nafasi zenu. Sema kwa kweli, Waislamu tunatia aibu katika michakato ya nyadhifa, hatuheshimiani. Tumekuwa mahodari wa kuwalaumu walevi, wazinifu, lakini hatuheshimiani. Unakwenda msikitini, hajulikani nani kiongozi mkuu, kila mtu ana sauti. Mimi nasema hapa maulidini tunafanya kitu fulani, kiongozi mkuu anasemaje? Kila mtu anaamua anavyotaka, funga kule, weka bao. Kiongozi mkuu anasemaje? Waislamu, katika jumla ya vitu ambavyo Qur'ani tunajivunia ni kututengenezea mipango katika maisha na utaratibu katika kuendesha mambo yetu. MC akiwekwa MC ajue nafasi yake ni nani na amjue nani aliyemweka. Shughuli ni ya madrasa, mudiru kakuteua, msikilize mudiru anasemaje. Shughuli ni ya msikiti, msikilize imamu aliyekuteua, nini kinafuata. MC kapangiwa na mudiru wa madrasa anasema wale wasomi kama vipi na kuachieni maiki yenu, si ukaanzishe shughuli yako, kaanzishe ya kwako. Mwenye shughuli kapanga hivi, wewe unataka kuharibu. Huku ni kuwadhulumu watu. Kuna watu hawajakabidhiwa shughuli, wanatoka wakifika kwenye shughuli za watu wanapora shughuli ya watu, alafu wanapanga wao sheria. Huu sio Uislamu, huku ni kuwadhulumu wenye shughuli. Waachieni waendeshe shughuli yao, msiwadhulumu. Innahu la yuflihu dhalimuna. Wewe umekuja hapa mtaani hata kama umesoma, lakini sisi hapa tuna shehe wetu. Unaingia msikitini unaanza kutaka kuonesha mbwembwe wewe ndio msomi, unaanza kila kitu kwa sauti sauti, watu wakujue kwamba umekuja mgeni. Sheikh, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam, ili watu wakujue wewe shekhe. Yani wao kama vile unataka kupora nafasi za watu. Kwani hizo nyiradi huwezi kufanya taratibu? Sisi tuna shehe wetu hapa.
Sallallahu ala Muhammad.
Uislamu ni nidhamu, tusiwadhalilishe maimamu wetu, wazishi wa maiti zetu, wasimamizi wa ndoa zetu na watoto zetu. Asije mtu tu mara moja anakuja kutukaa mabegani, matokeo yake tunaanza kumdhalilisha imamu wetu kwa mgeni aliyekuja. Nini faida ya methali za wazee? Babangu Sheikh Mwenga, usiache mbachao. Yanakuja mgeni mmoja atuvuruga mtaa mzima. Si tuna imamu wetu atuambie huyu anafaa. Shekhe, Uimamu ni kupewa, sio kupora. Ukhatibu ni kupewa, sio kupora. Macho ya wazee na nyoyo zao zikikuona unafaa watakupa, zikiona bado subiri. Innahu la yuflihu adh-dhalimuna. Pamoja wakati mwingine nao tunakosea wazee nyie, akija mtu mgeni siku moja tunampa kila kitu. Shida inatokea mpaka majumbani. Mtu ana rafiki yake anafika nyumbani kwake, basi anamuacha kabisa. Usiwe na wasiwasi, jisikie uko nyumbani hapa, huyu shemeji yako, usiwe na wasiwasi, kuna jambo wewe mwambie tu. Sheikh, unafungua mlango huo. Wasiwasi ndio akili na ujinga mtu ndio steering ya maisha yake. Wasiwasi ndio akili. Habari ya kuambizana jisikie uko nyumbani kwa mkeo, acheni kauli hizo hapa kwangu. Nipo njoo, sipo usije. Kiume, nipo rafiki yangu njoo, sipo usije. Kweli Ramadhani Mazongera Dondora rafiki yangu sana sana, lakini sio anakuja nyumbani ananijua kabisa. Mziwanda akienda Shinyanga unakuja nyumbani, Dondora unafuata nini? Mimi sipo, na unajua kwamba mimi sipo, wewe unafuata nini? Shemeji yangu, unanielewa vizuri? Na yule pale rafiki yangu, unamjua eh? Kacheza yule ligi kuu Bandari, kacheza rafiki yangu sana, tumejuana kwenye mipira enzi hizo, lakini hajawahi kuja nyumbani kwangu mimi sipo, akiwa anajua labda hajui mimi sipo, hawezi kuja. Mimi mkaksi. Innahu la yuflihu dhalimun. Unakuja kwenye darasa langu unataka kuleta ufundi kwa wanafunzi wangu. Nimekukaribisha leo tu pale shehe wenu katafsiri vipi? Yaani nikienda msalani unakosoa. Hai, habari gani? Kama wewe una dini na ni munsif, mimi nimekosea, si uniambie mimi? Yaani wewe unatafuta njia kuwafukuza wanafunzi wale shehe wenu wajui. Pale kakosea. Walikuwa wazee fulani wanaweza huko zamani. Nimehadithiwa na mashehe. Shehe mmoja simtaji kafa, alikuwa anamwambia wewe si ni unaongopea watoto, anasomesha hivyo shehe mwenzie, unaongopea hao na nyinyi mnaongopea, mpo tu muondoke. Yale mambo ya zamani sasa hivi tuheshimiane mabwana, tusiharibiane. Yaani unakaa na mtu shughulini, kuna mtu anasoma Qur'ani, yeye anafanya kazi ya kukusukuma tu, hana adabu huyu, hajui chochote. Hizi habari gani? Sasa mimi maneno yangu ndio hayo, innahu la yuflihu dhalimun. Tulindeni heshima za watu na nafasi za watu. Vijana wa mtaa huu, kaeni katika nafasi yenu kama vijana. Tukihitaji ulinzi, simameni. Shehe anataka kuonewa, atafanyaje? Wauni mnatokeza. Likifika jambo la dini, mnamsikiliza shehe anasemaje. Kakaangu Sheikh Atiki, mimi nimetoboa katika hilo. Kule nyumbani kwangu nikinyosha mkono wauni wanakuja, nikifanya hivi wauni wanaondoka. Sio maskhara, hiyo ndio anajua. Nikisema vijana wachezaji wanakwenda kwenye mechi, toeni michango, wanatoa. Sheikh kasema wauni wote wanakuja. Kuna maulidi, lindeni gari, hakuna kitu kitakachoibiwa. Sheikh kasema. Shemeji, ushawahi kuibiwa kitu kule? Labda umeiba mwenyewe kwako, pale hakuibiwi. Mchawi mpe mwana kulea. Sheikh analindwa kule. Tukae kila mmoja kwenye nafasi yake. Innahu la yuflihu dhalimuna. Wewe mgambo, wewe usalama taifa, wewe shehe, wewe ndio msoma talqini, ndio unaozesha wewe. Haiwezekani. Ukienda mahala watu wanakuheshimu, mwanangu Abdul Qadir, wewe shekhe, pale ukimkuta mtu anasimamia ndoa, mwache yule, usibadilishe. Hata ukiwa msikiti, nani wanaosha maiti, achiwe yule yule. Mwenzio huko Fiji huko, kafika kule kafa babu yake, kafika siku ya hitima, kataka yeye kuandalia chakula, alipofanya hivi nguo za ndani hamna zote, kapinda ndo anapanga chakula, akinama watu wanacheka, nguo za ndani hamna hata moja. Kisa wapi? Sio maskara, kisa kimetokea kweli. Yaani muandazi wa kijiji kaona ananyang'anywa madaraka yake, ameswitch mahala.
Watu wanacheka, wanasema vipi mnacheka nini? Hizo nazo hizi. Jana naamini ile pensi, kumbe ana watu ndani ana anasema nazo hizo. Watu wanashangaa nazo hizo nini? Kwenda kufamia famia. Wallahi tutaishi kwa amani. Tutaishi kwa amani. Wewe kitengo chako katika hadhara hii nini? Kusimamia chakula, baki kule. Shehe kakuweka kule. Wewe uko wapi? Kusimamia wanaishaji, baki hapo. Ya kila mmoja ukienda kwa mwenzio unakwenda kumsaidia tena kwa kumsikiliza. Watu wakiibiwa hapa tunawauliza walinzi, tatizo nini? Adhana haijasomwa tunamuuliza shehe, tatizo nini? Yaani kila kitu kuna mtu wa kumuuliza, ndio Uislamu. Kaka Sheikh Muhammad Nasr, wewe ndio rais wa wasomaji. Kaa hapo kuangalia vijana wanasomaje Qur'an, tatizo nini? Waite useme nao. Nilimwambia mtu mmoja leo, nikae chini. Nikae chini. Mzee wangu, nisikilize hii nyinyi wazee. Nilimwambia mtu mmoja leo hii, leo mbichi, malezi mliolelewa ninyi wakati ule sio malezi ambayo tunapaswa kuwalea watoto wetu leo. Watoto wa sasa hivi wanahitaji kuwabembeleza zaidi. Ukali dakika 5, kuwabembeleza dakika 10. Watoto wa kidijitali Gen Z hawaelewi hata kitu hiki. Sasa uwe na mbinu ya kuwalea. Ukija ukifikiria maisha yenu, mlikuwa mnapokezana kaniki na bibi na mama, huyu anaenda shamba, mwingine anabaki ndani, akirudi ndo anachukua ile kaniki ya maswali. Nguo ilikuwa hamna. Habari za foleni za kaya unga wa njano hawakuona. Kizazi cha 2000 huwezi ukawasimulia habari ya 85, 86, hawajui. Hata ukiwaleta Tanzania, unaamini Tanzania hii ndio iko hivi, hawajui tulikotoka wapi. Timu inacheza ligi kuu haina viatu, haina jezi. Namba kama jezi unazo, namba zimeshonwa na fundi wa kushona cherehani, imeandikwa namba kwa kitambaa cha sanda, na namba 5 yenyewe imekaa namna hivi, haijakaa vizuri. Ndio wana jezi yao. Leo jezi zinawaka. Leo Sheikh Mcheni umevaa kanzu inavutia kiasi hicho. Leo tazama kofia, tumuulize Sheikh Ali. Mambo ya hitani, unatoka kule kwenye hitani, ulivaa kofia hiyo mzee? Sheikh ataambia hawajui, wanaamini tuko vile vile, kumbe kuna mabadiliko. Leo unakwenda dukani unachagua mchele, dukani kuna mchele aina 7. Wewe unasema nchi haiendelee, uliiona? Atokee mtu hapa maskini mwenzangu aniambie kutoka 80 kurudi nyuma kwake alikuwa na TV nani? Na kufa hapa. Mimi babangu alikuwa na uwezo kidogo. TV nimeenda kuionea Zanzibar nilipokwenda. Nauliza kile nini? Sijui. Philips Lambao. Sheikh, tumetoka huko sasa hivi vijana wana flat zile. Nyinyi mnakwenda maulidini nyinyi wazee. Maulidini hapo wanakaa TV leo. Alafu nasema Tanzania iendelee. Maulidini TV ndani hazikuwepo. Sio maulidini ndani hazikuwepo. Innahu la yuflihu dhalimuna. Tusiwadhulumu hao watu wanafanya. Mwisho wa maneno yangu nikae chini. Sheikh Atiku, kama utaridhia, kama itakuvutia, kwa kuwa shughuli yetu nzuri na ina TV, basi mwakani akina mama warudi nyuma kidogo, kama sikuweka utofauti, maana kina mama wanajipodoa sana na hali zetu twajuana. Kwa mimi nikuombe tu kaka,
Sallallahu ala Muhammad.
nikuombe kama itakupendeza, usiseme mdogo wako nimekuvunjia heshima, naomba radhi kwa hili, warudi nyuma kidogo, au pawekwe kitu fulani, kwa sababu mbele ya wajakaa watoto watu wazima wapo, wale wazee sio shida, lakini kuna wengine wanapendeza pendeza, naona na vijana mabarobaro wapo wengi. Kwa hiyo kidogo mimi hofu yangu Si kwamba kuna kitakachoharibika, sina hofu hiyo. Mimi hofu yangu, sisi kila siku watu wa maulidi tunatafutwa wapi tunakosea. Wakiona kitu kidogo basi wanatupiga maulidi hayafai. Unaona mfano wamechanganyika. Sasa tuwe tunakwepa kwepa vitu hivi, wasituseme sana. Sheikh Abdul Qadir, wewe kwa kuwa MC kwenye hili usiingie, liache tu. Mimi nimemuomba kaka yangu Sheikh Atiki na nimemuomba radhi katika hili. Baba yangu Mzee Muhenga naye kalisikia. Tukwepe kwepe hizi, idha wada'ta nafsaka makana tuhuma fala talumanna man asaa dhanna bika. Watu wa tabia wanasema ukijiweka mwenyewe katika mazingira ya kutuhumiwa usimkasirikie yule ambaye atakudhania tofauti. Ukiwa wewe Ustadhi Sheikh Juma, saa 5 ya usiku watu wanakuona una pensi alafu upo uchochoroni, watakuhukumu moja ya mawili, ima mwizi au unatafuta demu. Faman zuhziha, kwa mbali wamekuacha, watakuambia wewe una stroke, mzee wa chabo, kwa sababu yale mazingira kumbe wewe unavizia paka kaiba nyama kwako. Watu watakuwa kwa sababu ya mazingira uliojiweka. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.